Average Kenyan.
Na turejelee siasa, mtazamaji. Rais William Ruto ameutaja upinzani kama unaoendesha ukabila ili kuligawanya taifa na kuwataka Wakenya kuwa macho. Akizungumza katika eneo la Lugari kwenye kaunti ya Kakamega alikohudhuria ibada ya Jumapili, rais amesema kwamba kamwe hatotikisika na kuwa yupo tayari kumenyana nao kisiasa wakati wowote ule. Ruto aidha ameusuta vikali upinzani, hasa ulio upinzani dhidi ya serikali wa mapana, akisema kwamba hatua ya kuungana na kinara wa ODM Raila Odinga ilileta udhabiti nchini. Viongozi walioandamana na Rais Ruto aidha wamelitaka eneo la Magharibi kusimama naye ili kupiga hatua kimaendeleo. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Lugari katika kaunti ya Kakamega imekuwa mwenyeji wa Rais William Ruto Jumapili, alikotumia fursa hiyo kuujibu upinzani akidai hauna sera kwa Wakenya ila kueneza siasa za ukabila zinazotishia kuligawanya taifa. Rais akiuonya upinzani dhidi ya kulitumbukiza taifa katika msimu wa kampeni mapema na kusisitiza yu tayari kumenyana nao.
We cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mkiwaangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana.
Ukiwauliza ajenda yenyu ni nini, hati tunataka kutoa William Ruto kwa power, na wana ajenda. Ukiuliza William Ruto ajenda yako ni nini, anasema SHA, watu wa Kenya wapate matibabu. Ukiuliza Ruto ajenda yako ya pili ni nini, barabara, ili wananchi wapite sawa sawa na mazao yao.
Rais ameonekana katika siku za karibuni kuliegemea kwa sana eneo la Magharibi, hasa baada ya chambo chake eneo la Mlima Kenya kuonekana kukosa shabaha. Katika kutia wino makubaliano ya kuunda serikali ya mapana, ilikuwa dhihirisho tosha kuliposa kisiasa eneo hilo. Akiwaonya vikali wanaopinga mpangilio huo anaoutaja kama suluhu kwa changamoto ambazo zimelikumba taifa kwa miongo sasa.
Umetupatia changamoto kama watu wa mkoa wa Magharibi ya kwamba umoja wetu ni jambo muhimu sana ambalo linampendeza Mungu, na mimi niko na imani ya kwamba sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi tutatembea pamoja kwa serikali yako ya mapana na marefu.
Ule alikuwa mono yangu bunge, ule wa Munyoro, hatagawanya sisi Waluhya. Sisi tutaungana nyuma ya Moses Wetangula na magavana wetu wakiongozwa na gavana Baraza, na sisi 2027 tuko nyuma ya William Samoei Ruto.
Juma hili kumekuwa na joto kuhusu madhila ya polisi, hususan mauaji ya mwalimu mwenye ushawishi mitandaoni Albert Ojwang. Juma jana, rais akimuomboleza alitoa wito kwa mamlaka ya IPOA kuhakikisha uchunguzi wa kina unafanyika. Leo viongozi wakisisitiza hilo.
Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambayo ulitoa. Let there be no sacred cow. By the time alipelekwa hospitali, his body was cold. He had been dead for hours. I know you do not agree with the cover up. Kusikuwe na cover up. Haki itende.
Rais aidha ametangaza mpango wa kuwafaidi wafanyabiashara 70,000 kutoka kila wadi nchini na ruzuku ya shilingi 50,000 kila mmoja. Mpango huo wa shilingi bilioni 5 kwa ushirikiano na Benki ya Dunia unalenga kuwapa uwezo wa kifedha wafanyabiashara wadogo na wakati. Alan Ochanda, KTN.
Na kwingineko ni kwamba mpango wa serikali ya kaunti ya Nakuru kujenga